Habari za muda huu na asante sana kwa kutuchagua kuwa chaguo lako katika matangazo haya. Ni furaha yangu kuwa nawe katika kipindi hiki cha Jimbo Langu. Hii leo katika kipindi cha Jimbo Langu ninakukutanisha na mbunge wa jimbo la Mafinga mjini. Huyu sio mwingine ni Dickson Lutevele. Dickson Lutevele ni mbunge ambaye anawakilisha wananchi wa jimbo la Mafinga mjini, jimbo lenye takriban kata 9 na vijiji 11. Ni moja kati ya jimbo ambalo lenyewe linajipambanua kama Dubai ya Tanzania. Wanajiita pia kwamba wao ni kama dhahabu ya kijani inayopatikana katika jimbo hili. Mheshimiwa mbunge, ni furaha yangu kuwa nawe katika matangazo haya na karibu katika kipindi hiki.
Asante sana.
Kwa nini mnajiita Dubai ya Tanzania au mnajiita ni dhahabu ya kijani?
Kwanza naomba ni shukuru, nashukuru sana kama ambavyo umenitambulisha. Mimi naitwa Dickson Lutevele, lakini maarufu sana kwa jina la Vila. Mimi ni mbunge wa jimbo la Mafinga mjini. Sisi kwenye eneo la jimbo langu la Mafinga mjini, kwa nini tunajiita Dubai ya Tanzania? Sisi ni maarufu kwa mazao ya misitu. Na katika nchi ya Tanzania mazao ya misitu kwa maana ya mbao, lakini sasa hivi tumekuwa na viwanda vya plywood na marine board, viwanda vya kuongeza thamani mazao ya misitu. Lakini tumeongeza zao lingine tena, zao la parachichi ambalo nalo ni greenish. Kwa hiyo inaendelea kuwa Dubai kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukapata mazao ya misitu kwa uhakika zaidi ya Mafinga. Na hii ni kwa sababu Mafinga katika Tanzania nzima ndio eneo ambalo shamba la miti la Sao Hill lipo lenye ukubwa wa hekta zaidi ya 150,000. Kwa hiyo hii ukuwepo wa shamba la msitu la Sao Hill ambalo ni shamba la serikali linalosimamiwa sasa hivi na TFS umechagiza wananchi nao kuendelea kupanda miti, kwa sababu pamoja na wao kupanda, lakini huwa wanatoa miche kwa wananchi. Kwa hiyo hiyo imefanya kwamba sisi pale pawe kwa kijani, ndio maana tuna dhahabu ya kijani.
Pawe pa kijani. Ndio maana mnaita dhahabu ya kijani.
Naam.
Sawa. Mheshimiwa mbunge, ni kuanzishie katika eneo la shule. Tuangalie hasa katika upande wa huduma za shule.
Ndio.
Wewe ni mbunge ambaye unajipambanua kwamba katika elimu katika jimbo lako unatamani elimu iwe na ufaulu wa madaraja matatu tu. Kwa kumaanisha kwamba unatamani ufaulu wa Division 1, Division 2 na Division 3. Unatamani kuona kwamba hakuna Division 4 katika jimbo lako. Hii ni rahisi kwa kiasi gani au ni ngumu kiasi gani kutimiza haya?
Kauli mbiu hii ni kauli mbiu ya wilaya nzima. Lakini sisi kwenye jimbo letu la Mafinga tumekubaliana. Tulikuwa na kampeni kubwa, ya kwanza ni ya kutokomeza zero. Hiyo ni kampeni ambayo kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Na katika kusema hili lazima niwashukuru sana idara ya elimu kwenye jimbo langu. Ninawashukuru kwa sababu ya kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya. Mkakati mkubwa umewekwa na serikali yenyewe. Katika hili nitampongeza na kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuonesha nia ya dhati kwamba elimu ndio kipaumbele. Tumejengewa majengo mazuri, tumepewa infrastructure nzuri kwenye shule zote. Kwanza tuna majengo kama nilivyosema, madawati ya uhakika kama nilivyosema, tuna umeme katika shule zote. Kwenye jimbo langu kuna umeme. Lakini sio hilo tu, tumeweka mkakati wa wanafunzi wale chakula shuleni. Hii ni mkakati wa serikali na wananchi wameupokea vizuri. Lakini ikumbukwe kwamba serikali ndio iliyoasisi mfumo wa elimu bila malipo. Na elimu hii bila malipo imeendelea kuchagiza sana. Hata wale wazazi ambao walikuwa wanaona ni kazi kubwa watoto kwenda shule, sasa hivi wanakwenda shule. Kwa hiyo sisi kama viongozi na mimi kama mbunge tumekuja kuweka tu slogan yetu kwamba kama serikali imewezesha mambo haya yote, sisi kwa upekee wetu jimbo la Mafinga mjini tunataka tujitahidi tuwe na Division 1, Division 2 na Division 3. Na kwa nini tunafanya hivi? Tungependa sana wanafunzi wanaotoka kwenye jimbo letu la Mafinga wawe baada ya kumaliza elimu ya sekondari Wawe wana uwezo wa kwenda kwenye elimu zingine za juu bila matatizo wala mkwamo. Ndio lengo letu.
Ndio lengo lenu.
Ndio.
Sawa sawa. Na tukiangalia hilo katika kwa upana wake zaidi, vipi kuhusu ongezeko la shule kwa maana ya majengo? Kwa sababu yako majengo mengine ambayo wakati unaingia bungeni uliwaahidi wananchi wakati wa kipindi cha kampeni kwamba utamalizia yale maboma ambayo walikuwa wameanza kwa nguvu zao
Serikali yetu imejitahidi sana, na mimi kama msimamizi na msemaji na mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mafinga nikiri uwazi kwamba serikali inafanya kazi kubwa sana kwenye eneo hilo. Niipongeze sana TAMISEMI katika kuhakikisha kwamba wanatuletea fedha. Wakati mimi naingia kwenye jimbo langu la Mafinga, tulikuwa kuna ujenzi unaoendelea. Ikumbukwe kwamba mimi nimeingia mwaka jana, bado niko ndani ya bajeti. Kulikuwa na ujenzi wa shule ya sekondari ya ufundi ambayo tunaiita Amal. Shule hii tulipangiwa sisi kuanza kupokea wanafunzi mwaka Januari 2026. Ninavyozungumza sasa hivi tayari shule imeshapokea wanafunzi 133. Wako tayari kutoka mikoa mbalimbali na wanaendelea kupata elimu. Hivi juzi wakati Mwenge wa Uhuru umekuja jimboni kwangu, umekwenda kuzindua mfumo wa nishati safi ya kupikia katika shule hiyo. Ni shule nzuri ya kisasa yenye mifumo mizuri ya mpaka kwenye kupikia wanatumia nishati safi, hawatumii kuni tena. Muasisi wa nishati safi ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana nasema nitaendelea kuisifu na kuipongeza serikali yetu kuwa kinara wa mabadiliko ya kielimu katika nchi yetu.
katika nchi yetu.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa kidogo tuangalie kuhusu bado katika hii dhahabu ya kijani.
Ndio.
Katika dhahabu hii ya kijani ambayo tunaongelea mbao, lakini pia ambao mnaita ni Dubai ya Tanzania, tutazame kuhusu uwepo wa viwanda katika jimbo lako.
Ndio. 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 Ndio.
Jimbo lako nafahamu kwamba kuna viwanda takriban 50 kama sikosei mpaka sasa, viwanda vikubwa vikiwa 10, viwanda vidogodogo viko kama 40.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini bado wana Mafinga wanasema kwamba zaidi zaidi hawaoni wazawa wakichangamkia fursa hii zaidi wakilinganisha na idadi ya wageni.
Ndio. Kwanza naomba niseme hivi kwamba sisi kinachofanya halmashauri au jimbo la Mafinga mjini lifanye vizuri sana hata kwenye kuchangia pato la taifa ni wana Mafinga wenyewe kuwa hakuna asiyekuwa na kazi ya kufanya. Na hii inawezekanaje? Imewezekana kwa sera ya Tanzania ya viwanda. Kiwanda ni nini? Kiwanda, mama mwenye cherehani pale nyumbani ana kiwanda pale. Kile ni kiwanda kinachozalisha nguo kwa kushona. Sasa sisi kwenye dhahabu yetu ya kijani, naomba niweke wazi kwamba Watanzania kwa 75% ndio wanaomiliki viwanda katika jimbo langu. Kwa nini? Tunao wazalishaji wa mbao wadogo wadogo ambao mzalishaji mmoja wa mbao ana uwezo wa kuwa ameajiri wafanyakazi wasiopungua 50. Value chain ya wale 50 inazaa na wengine 50. Kwa hiyo unaona hawa watu na nimetoka kusema hapa kwamba sisi jimbo letu la Mafinga liko eneo ambako South Hill wanafanya huduma kwa kupitia TFS. Pale TFS kuna Watanzania watupu wasiopungua 340 wanaopata vibali kwa ajili ya kuchakata mazao ya misitu ambavyo ni viwanda pia. Lakini tunao Watanzania ambao wana treat nguzo ambao kwa 100% ni wazawa wanaotreat nguzo. Lakini tunavyo viwanda vikubwa. Nimezungumzia kwamba sasa hivi tunavyo viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya misitu ambavyo vinazalisha marine board na plywood. Hivi viwanda vinamilikiwa na wageni kweli, kwa sababu pia investment yake ni kubwa. Sababu kubwa ni hiyo tu kwamba investment yake ni kubwa, lakini uwepo wa viwanda hivi umechangia kwa 80% ya mzunguko wa mapato ndani ya jimbo langu, kwa sababu viwanda hivi vinategemea malighafi kutoka kwa wananchi.
Kwa wananchi.
Kwa hiyo hatuoni kama kuna shida kwa wageni kumiliki viwanda hivi, kwa sababu manufaa ya uwepo wa vile viwanda tunayapata sisi, sio tu kwa wale kuwauzia mazao ya misitu, lakini walioajiriwa katika kufanya kazi kwenye viwanda vile. Kwa kiwanda kimoja kikubwa kina ajiri zaidi ya wafanyakazi 600, na sisi tuna viwanda 10. Unaona tuna vijana na wakina mama na watu wazima wameajiriwa kwenye viwanda vile. Kwa hiyo kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda imetoa matokeo chanya sana kwenye jimbo langu la Mafinga.
Imetoa matokeo chanya sana katika jimbo lako. Sawa sawa. Mheshimiwa Mbunge Dickson Lutevele, tutazame kuhusu kilimo cha zao la parachichi. Katika ziara yako uliyoifanya miezi miwili iliyopita katika vijiji vya Kitelewasi na Itimbo, uliahidi wananchi wale katika mkutano wako wa hadhara, wakati unasikiliza kero zao, ukawaahidi kwamba utahakikisha kwamba mfuko wa jimbo utawagusa pia wao ili kurahisisha na watu wengi wajitokeze kulima zao la parachichi.
Ndio. Ni ukweli kwamba mwitikio wa wakulima wa parachichi kwenye jimbo la Mafinga umekuwa mkubwa sana, na wana umoja wao pia. Niwapongeze sana wakulima wa parachichi walioko kwenye jimbo la Mafinga kwa sababu wanazalisha parachichi kwa kiwango kizuri mno. Na nilipokwenda kwenye ziara kama ambavyo umesema, nashukuru kwamba unatambua hilo, tunapenda tunapopata zao jipya kama hili la parachichi, mimi kama mbunge kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba nawahamasisha wananchi, kwa sababu ipo raha katika kuwaongoza wananchi wenye kipato. Na kwa sababu parachichi si lazima mtu awe na eka 5. Parachichi unaanza na mche mmoja, ambapo kwa uwezo wa wanamafinga wanao uwezo wa kuanza kuotesha parachichi katika mazingira ya nyumbani tu, hata miche 10. Na mimi nikawaahidi wanamafinga kwamba mwakani katika mfuko wa jimbo tutahakikisha kila mwananchi tunamgawia miche isiyopungua 20 kama sample ya kuanza kuhamasisha zao la parachichi. Na hili tutalifanya kweli, kwa sababu katika mwaka huu mfuko wa jimbo sisi katika halmashauri yetu ya katika jimbo letu la Mafinga tunapokea mfuko wa jimbo kiasi cha milioni 54. Na kazi ya mfuko ule ni kuhakikisha kwamba inahanikiza maendeleo ambayo serikali inayafanya.
Sawa sawa.
Kwa mwaka huu tulikuwa na kazi za matundu ya vyoo tumemalizia, tuna ukarabati tumeufanya wa maeneo mbalimbali kulingana na mahitaji ya maeneo. Lakini kwa mwakani itakuwa special kabisa kwa ajili ya kuhamasisha zao la parachichi.
Zao la parachichi. Sawa sawa. Jimbo lako pia nafahamu kwamba jimbo la Mafinga mjini lipo njiani na hususan katika barabara hii inaunganisha na nchi za kusini kwa maana ya Zambia na kwingineko huko.
Ndio. Malawi, Kongo.
Na kwingineko huko. Sasa wakati mwingine panatokea na changamoto, pamekuwa kutokea na changamoto za wakati mwingine ajali zinapotokea, majeruhi wengi huletwa katika hospitali hiyo iliyopo katika jimbo lako.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kwa kiasi gani mmeweza kubeba mzigo huu, kwa sababu kiwango chenu ni kidogo cha kuweza kutoa huduma kubwa kama hii?
Sisi katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Mafinga ni ukweli na nikiri na nikushukuru kwamba mnafuatilia sana taarifa za jimbo langu la Mafinga mjini. Sisi kwenye eneo hilo tuna changamoto. Na changamoto kubwa, hospitali ya halmashauri inapewa budget kama hospitali ya halmashauri kulingana na population. Kwa hiyo unakuta dawa tunazopokea kwenye hospitali yetu ambazo zilikuwa maalum kwa ajili ya wana Mafinga pekee kwa uwiano wa idadi haziwezi kuwahudumia wana Mafinga peke yake, kwa sababu kama ulivyozungumza eneo lile la Mafinga lina miinuko na mabonde, na ndio eneo ambalo barabara ya Tanzania Zambia maarufu kwa hivyo imepita hapo. Kwa hiyo majeruhi wote wakipata matatizo pale wanaletwa kwenye ile hospitali, na unakuta kwamba hospitali yetu sasa inaelemewa, lakini sio kwa majeruhi tu, hata wakazi. Hospitali yetu ilipo Inahudumia watu wa mikoa mitatu tofauti, kwa maana ya mkoa wa Iringa wenyewe, mkoa wa Mbeya, lakini mkoa wa Morogoro kupitia wale wanaotoka Mlimba wanakuja kupata huduma za kiafya pale. Na hii ndio kilio chetu sisi wana Mafinga kwamba ikiwezekana wizara ianze kuona hospitali ile iwe ni hospitali ya rufaa, ili kwanza iweze kumudu kutoa huduma hizo hasa kwa majeruhi. Kwa sababu kwa uwezo ilionao sasa hivi mtu akija pale atapata tu huduma ya kwanza, hawezi kupata matibabu ya kutosha kwa sababu ya uwezo wa hospitali yenyewe, kwa sababu ya uwezo wa wataalamu waliopo, kwamba tuna wataalamu wachache hawawezi kumudu. Kwa hiyo inapotokea imetokea ajali kwa mfano, unakuta wako watu ambao wangeweza kuokolewa maisha yao, lakini hawaokolewi kwa sababu hatuna capacity ya kutosha kulingana na mfumo wa kisera wa hospitali yetu. Ndio.
Sawa sawa, Mheshimiwa Mbunge, nikurejeshe nyuma kidogo.
Naam.
Mwezi Aprili mwaka huu ulifanya ziara katika kata ya Rugemba na Changarawe.
Ndio, ndio. Lungemba na Changalawe.
Rungemba na Changarawe, ulifanya ziara katika kata hizi.
Ndio.
Na katika hotuba yako moja ya mambo uliyozungumza ni kwamba uliahidi kukabiliana na tatizo la barabara katika kufikisha bidhaa sokoni kwa wateja. Lakini kingine pia ulichozungumza ni kwamba ulisema utamaliza tatizo la maji.
Ndio. Ni kweli kwamba sisi kwenye jimbo langu la Mafinga tunayo matatizo makubwa mawili na ambayo kama unavyosema nilipofanya ziara ndio kilikuwa kilio cha wananchi. Jambo la kwanza ni barabara zinazosimamiwa na TARURA, na hata hapa bungeni nimepaza sauti sana kuiomba serikali iwaongezee bajeti TARURA hasa kwenye jimbo langu la Mafinga kwa sababu kubwa mbili. Kwamba sababu ya kwanza, sisi Mafinga tunapokea mvua nyingi kulingana na area tulipo. Kwa hiyo na shughuli zetu nyingi ni za kilimo. Ukisema kilimo na ukisema uzalishaji wa mazao ya misitu kama tulivyosema, unazungumzia magari makubwa yanayofuata hizo bidhaa za kilimo shambani kuleta sokoni. Sasa uharibifu wa barabara umekuwa mkubwa sana, hasa ukizingatia kwamba barabara nyingi ni za vumbi, hata sio za changarawe, zinazotoka mashambani. Kwa mfano, barabara inayotoka kata ya Bumilayinga, barabara inayotoka kata ya Sauhili, barabara inayotoka kata ya Isalavanu na barabara inayotoka kata ya Lungemba ambako umekuzungumza. Zote barabara hizi zinatoka maeneo yenye mashamba, zinaleta mazao. Sasa zinapoleta mazao, mara nyingi wamekuwa wanashindwa kufika mjini kwa ubovu wa barabara. Kwa hiyo nikawaahidi kwenye mkutano kwamba nakuja kuishauri serikali kwanza ihakikishe barabara za jimbo la Mafinga mjini zinakuwa za kiwango cha changarawe na si kiwango cha vumbi. Lakini tupate makaravati kwenye maeneo ambayo kuna tuama maji ili maji yasiwe chanzo cha kuharibu barabara. Hii jambo la pili kwenye swala la maji. Swala la maji, sisi jimbo la Mafinga mjini tuna mradi wa maji wa miji 28. Mradi huu ulikuwa ukamilike tangu mwaka jana mwezi wa 11. Mradi huu umepewa shilingi bilioni 48 na ni mradi ambao unatoa lita milioni 11 kwa siku. Wakati sisi mahitaji yetu jimbo la Mafinga mjini, kama kila mtu ataingiza maji ni lita milioni 8, ambapo tungekuwa na excess ya maji lita milioni 3 kila siku. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali na kuisisitiza mradi huu ambao pamoja na kuwa ulikuwa ukamilike mwaka jana, sasa uko 23% tu. Kwa hiyo ni changamoto kwenye jimbo langu, na nimewaambia wananchi kwamba nina uhakika kwa umaridadi na umakini wa serikali yetu, hasa ukizingatiwa kwamba mradi ulishaletwa, nina imani mwaka huu wa fedha mradi huu utakamilika.
Mradi utakamilika.
Ndio.
Aha, sawa sawa. Tunapoelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, Mheshimiwa Mbunge Lutevele, nikuulize pia kuhusu hili la vipaji vya vijana.
Ndio.
Wewe najua ni muumini wa kupenda mpira sana na hususan mpira wa miguu. Nakumbuka ulipata kuahidi vijana wa jimbo lako kwamba utahakikisha kwamba vipaji vya soka vitakuwa, lakini pia utaanzisha vilabu mbalimbali vya soka katika jimbo lako.
Ndio. Ndio. Ni kweli kwamba mimi ni mpenzi wa michezo, na kusema ukweli katika jimbo langu la Mafinga tumekuwa tukisisitiza sana swala la michezo. Na nimeshaanza hata katika ziara yangu Nimesisitiza sana kila kata kupitia maafisa michezo wahakikishe kwamba vijana kwanza wanakwenda mazoezini, lakini tunao mpango kabambe kabisa wa kuandaa ligi ambayo itakuwa ni ya under 17, no, under 20 na ligi ya watu wazima. Ligi hii itakuwa na malengo makubwa mawili. Kwanza, kuimarisha afya za wana Mafinga, lakini pili, tunataka tuibue vipaji. Tumeshaona eneo jingine ambalo ni biashara kubwa kwa sasa ni kwenye eneo la michezo. Na sisi jimbo la Mafinga kama ninavyosema ni jimbo la mjini, tunavyo vipaji vingi sana vya michezo na vimekuwa tukichangia sana. Ikumbuke kwamba Mafinga iko wilaya ya Mufindi ambako kulikuwa ndio nyumbani kwa kombe la Muungano. Kwa hiyo baada ya kombe la Muungano hapa katikati kumekuwa hakuna uibuaji tena wa vipaji. Naona iko haja sasa ya mimi mbunge kuhakikisha kwamba katika jimbo la Mafinga tunarejesha michezo kuwa ajenda, na hata kwenye baraza la madiwani tumezungumza kwamba sisi jimbo letu la Mafinga tuufanye mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake na wanaume pamoja na michezo mingine kuwa ajenda yetu ya kudumu.
Ya kudumu.
Ndio.
Sawa sawa. Mmoja ya mchango wako katika baraza la madiwani mwezi wa 3 mwaka huu uliahidi kuona kwamba Mafinga mjini Cup au Jimbo Cup, ulisema Mafinga Cup itaanza haraka iwezekanavyo.
Yes, tuliahidi hivyo na nimeshafanya mawasiliano na chama cha mpira wa miguu katika wilaya ya Mufindi. Nafikiri pengine mwanzoni kabisa wa mwezi wa 7 tutaanzisha Villa Cup. Mimi ni maarufu kwa jina la Villa na ningependa sana kwa kuwa nilishakuwa na kombe hilo la Villa Cup, tungependa tuliendeleze kwa sababu mbalimbali ili tuweze kupata wadhamini, kwa sababu mchezo wa mpira unataka kuwa kidogo na muscles. Ili uweze kuibua vipaji lazima ulete makocha wenye uwezo mzuri, lazima ulete wataalamu wenye uwezo wa kutambua vipaji vya vijana, kwa sababu hatufanyi ligi tu ili au hatufanyi michezo tu ili watu waburudike. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mwaka tunapata vijana wasiopungua 5 mpaka 10 wanaoendelea na michezo.
Sawa sawa.
Ndio.
Mheshimiwa Mbunge, kuna neno lolote ambalo ungependa kusema pengine hujalisema na ungependa kulisema hili labda kwa wapiga kura wako au nini?
Ndio.
Kwa sababu hiki ni kipindi cha jimbo lako.
Na naam.
Ndio.
Na neno kubwa ambalo pengine ningeweza niseme ni kuwashukuru wana Mafinga. Ikumbukwe mimi ni mbunge mpya na wamenipa heshima ya kunichagua kuwa mbunge wao. Ahadi kubwa ninayoweza kuwaahidi ni kwamba mimi sio mtawala, mimi nitakuwa mtumishi wao. Na nawashukuru, naishukuru serikali kwamba hata katika yale ambayo tumekuwa tukiyaomba tumeanza kuona matokeo. Tulikuwa tuna uhaba wa watumishi, serikali imetuletea watumishi wa afya wa kutosha. Sasa hivi katika vituo vya afya, katika zahanati na katika hospitali yetu ya halmashauri kuna watumishi wa afya wa kutosha. Serikali imeleta watumishi katika kada ya elimu, lakini serikali imeendelea kukamilisha miradi hata kwenye maji kwenyewe. Tayari kuna fedha tutapokea sio muda mrefu kwa ajili ya kuendeleza miradi midogo midogo ya maji, ikiwemo kuboresha mradi wa zamani uliokuwepo, miundombinu yake iliyokuwa michakavu. Kwa hiyo ni waahidi wana Mafinga kwamba utumishi wangu na utiifu wangu kwao utakuwa ni katika kuhakikisha kwamba kila fursa ninayoiona inaletwa Mafinga nitaipigania, lakini nitahakikisha inakuwa sauti yao kwa serikali.
Mheshimiwa Villa, mbunge wa Mafinga mjini Dickson Lutevele almaarufu Villa, niseme ni kushukuru kwa muda wako na kuweza kutushirikisha haya yanayoendelea katika jimbo lako.
Nakushukuru sana. Asante sana na karibu sana jimbo la Mafinga mjini.
Asante sana.
Sisi kazi yetu kubwa ni kuwakaribisha wageni, hatuna kibao cha kwaheri.
Asante sana.
Naam, asante sana.
Asante. Na kwa nukta hiyo tuseme kwamba asante kwa kuwa pamoja nasi katika matangazo haya. Nimekuwa nikizungumza na mbunge wa jimbo la Mafinga mjini, Mheshimiwa Dickson Lutevele almaarufu Villa. Ameeleza mengi zaidi katika jimbo lake. Juma lijalo nitakuwa na nani? Tafadhali tufuatilie katika matangazo haya. Nisema asante na kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha matangazo haya, uwe na siku njema.